Jengo namba 13. Jengo.
Ameenda wapi?
Nani?
Hujamkuta mtu hapa?
Blaza, nakuona peke yako na unacheza na ukuta hapo. Nani ambaye unamzungumzia hapo?
Afu dogo jue jao wewe. Dogo jao ujue. Wewe kilichokuleta huku nini sasa? Eh? Wewe kinachofanya uzunguke uzunguke mpaka uje huku. Unakuja kufanya nini huku? Eh?
Blaza, kumbuka sisi tuko timu moja na sisi tuko tunakutafuta ili mradi tukamilishe hiyo mission.
Fresh. Nakuja. Yaani mtoto kapotea potea vipi huyu? Yaani ningetoka na milioni 20, afu natoka na huyu mtoto. Niko zangu na clown, afu mtoto anavimba pembeni. Mbona kama ngekewa hii? Au naota? Mtoto kanita vizuri kabisa, namba. Namba njoo. Sika nijuaje huyu? Au mimi ndo handsome kwenye hili jengo. Shangaa mimi ndo baba lao, afu wenyewe hawaelewi. Mtoto malaika huyu. Mtoto mweupe. Hadi fegi nazima yenyewe. Hamna kitu hapa, bomba lishaharibika. Da. Maisha kweli mbona kama sio kweli. Sema poa tu. Mtoto mimi nitamkuta tena. Na nikimkuta mtu mwingine ajifanyia anamjua.
Hiki si ndio chumba namba 6 hiki? Na kwa nini tumekatazwa kuingia humu ndani? Ah, ngoja mimi kwanza niingie kwanza.
Adela, mambo?
Poa. Mgafu, hivi bado upo kwenye hili jengo?
Ndiyo, bado nipo kwenye hili jengo.
Mimi nikajua ulivyovunja sheria muda ule na kupotezwa, nikajua umerudishwa nyumbani.
Hapana, sikurudishwa nyumbani. Na kwa muda niliokaa humu ndani nimegundua vitu vingi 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 sana. Na hata hizo pesa ambazo unazipigania na kuzihangaikia, najua sehemu zilipo.
Mgafu, jaribu kuwa serious. Unamaanisha nini?
I'm serious. Na hilo kundi ambalo umejiunga nalo ni bonge, achana nalo. Remember that. Mimi na wewe tunajuana vizuri sana. Tuungane, mimi na wewe tukachukua hizo pesa. Tuondoke kwenye hili jengo, tuende zetu nyumbani. Hizo pesa ni nyingi sana. Naweza kugawana milioni 10 mimi, milioni 10 wewe. Hiyo milioni 10 unaweza kufanyia vitu vingi sana. Ukampatia mama yako mtaji katika genge lake, ukalipa ada shuleni, na unajua kabisa sisi ni watu wa bata. Tukala bata.
Alafu Kama kweli hivi.
Adela, unaweza ukaniambia uko unaongea na nani? Na unatambua fika sheria, taratibu pamoja na kanuni ambazo tumeweka kwenye kikundi chetu. Hairuhusiwi kumshirikisha mtu wa aina yeyote mawazo, hata kitu ambacho utakipata, hata kitu ambacho utakiona. Lakini wewe naona unaongea na mtu ambaye unaongea naye simuoni.
Natalia bwana, si nilikuwa naongea na Mgafu. Nilikuwa naongea na Mgafu na alikuwa amesimama hapa.
Adela, Mgafu gani ambaye unamzungumzia? Aliyakuwa Mgafu alivunja sheria za hili jengo na alipotezwa. Wewe unamsemea Mgafu gani labda?
Sasa hivi hapa nilikuwa naye hapa na akaniambia anafahamu hela zilipo.
Mgafu anafahamu pesa zilipo. Mgafu. Hapo ndo nimeamini yule ulikuwa unaongea naye sio Mgafu kabisa. Huyu huyu Mgafu mtu wa starehe akakuonyesha pesa wewe. Angekuwa amezichukua ameondoka muda. Unalifahamu hili jengo lina mambo mengi, mambo ya kutisha tangia tumeingia hapa. Mauzauza hayaishi, mauzauza kila muda, anytime ni mauzauza. Hela milioni 20 Mgafu akushirikishe wewe, ndugu yangu. Haya yatakuwa ni mauza tu ya hili jengo. Tufuate majukumu yetu. Tuondoke, muda umeisha na ubaki mchache. Tuondoke sasa hivi.
Wewe, hebu ngoja kwanza. Wewe utawala wangu uko wapi?
Utawala wako upo Kamkubwa.
Utawala wangu upo? Umeweka wapi?
Utawala wako upo blaza. Na wale watu ulioniachia niwasimamie, nimewasimamia vizuri kabisa. Kwa hiyo tulivyoona wanachelewa sana, nikaamua utawala nimwachie mtu mwingine, alafu mimi nije nikutafute. Maana niliona ningewacha hivi hivi wale wangezingua.
Ah! Oya mdogo wangu. Yaani vitu nilivyokupa mimi, nimekuamini wewe na wewe umempa mtu mwingine manake. Ha? Basi umekuwa. Dogo, nilikwambia nimevitoa wapi vile? Na nilikwambia wakati natoka pale. Niliwaambia kwamba hivi vitu mdogo wangu nilikovitoa ni mbali sana, nimevipambania vile vitu kuvipata. Ile kofia sio rahisi kuipata ujue. Alafu wewe kirahisi rahisi kuja unampa mtu mwingine kaka mkubwa, ile vitu nilivyokuwa natoka. Wewe dogo vipi wewe? Ha? Kwa hiyo umemkabidhi mtu mwingine na wewe, si ndio? Kwa maana una utawala wako humo ndani kumbe. Ili kundi maana yake na wewe ni kiongozi, si ndio? Ha? Alafu unakuja unanifuata, yaani wewe unanifuata kama nani wewe? Eh? Wewe kama nani unanifuata mimi wewe unanifuata kama nani? Oya, hizo pigo mimi sifagilii mdogo wangu. Kama ili jumba linawapunguza hili, mimi mwenyewe naanza kuwapunguza. Mimi ndo wapunguza masnichi, ndo wapunguza wakuda, wewe mkuda. Takupunguza mdogo wangu. Tutabaki watano kwenye lile kundi. Ushamba si mind, umenielewa? Umenielewa?
Ndio kwa mkuu, nimekuelewa.
Sasa maelekezo mengine nikikupa mdogo wangu, na wewe umpe mtu mwingine afuta nijua mimi natembea mbele tembea. Shamba mmoja wewe. Shamba nini udogo?
Sisi watatu tunapaswa kugawanyika, kwa sababu tukisema tuende kwa pamoja kutafuta funguo tutashindwa mahala fulani. Lakini nilikuwa nina wazo moja fulani ambalo pia linaweza likasaidia. Mmoja kati yetu yampasa aende akatafute chumba namba 9. Hiyo kidogo itarahisisha namna ya kufanya kwa haraka zaidi.
Na ikatokea huyo mtu alienda kutafuta chumba nambari 9 akakikuta. Huoni kwamba itakuwa ni vigumu kuwapa taarifa wenzake aliyakuwa alikuwa ameshapoteana? Maana hata hili jengo ni kubwa na ni rahisi zaidi kupoteana.
Nimejaribu kufanya uchunguzi nikiwa natembea. Nimegundua jambo moja kwamba hili jengo lina vyumba vingi sana na vyumba vyake vya floor ya juu na ya chini vinafanana. Hivyo endapo utakwenda kutafuta chumba namba 9 na ukakiona kwenye basement ya chini kabisa, basi ni vema zaidi ukasimama kwenye ngazi ya kuingilia. Tunaweza tukakuona, kwa sababu tukiwa juu tutamuona aliye chini na aliye chini atamuona aliye juu ya ngazi. Hivyo itaturahisishia sana sisi kukutana. Na kumbuka kitu kimoja, yeyote kutoka kundi lolote usije ukamwambia habari hizo njema kama utakiona chumba. Utakaa kimya ukitusubiri.
Sawa. Basi naombeni mimi nikakitafuta hicho chumba nambari 9 huko chini ili nyie muendelee kutafuta funguo.
Vema sana. Mwenyezi Mungu akuongoze. Kuwa makini sana.
Amina.
Chechi boy, mimi siwezi kuondoka peke yangu. Mimi nahitaji niondoke na wewe. Maana hili jengo ni kubwa sana, afu naogopa. Na cha pili mimi naogopa kuishiwa pawa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Bwana. Asili ya mwanaume yeyote huwa inakuwa ni ushupavu. Haijalishi umetokea kwenye mazingira gani, lakini ukishaitwa mwanaume, asili yako inakuwa ni tofauti. Unakuwa ni mjasiri, mtu ambaye anahitaji kuwa kipaumbele, mtu ambaye haogopi. Kwa hiyo mimi naona ndugu yangu, wewe unaweza ukaenda njia yako kwa ajili ya kutafuta funguo, na mimi pia nitatafuta njia yangu. Cha kukushauri zaidi, kuwa makini katika Bwana. Bwana atakusimamia, Bwana atakuongoza, Bwana atakujalia uzima, Bwana atakuondolea vita ngumu.
Mtumishi, ushaanza kuhubiri mahubiri yako. Twende tukatafute funguo. Tumebakiwa na muda mchache sana, dakika 20 tu. Kwa hiyo tuondoke.
Bwana akuongoze.
Haya sasa, mliondoka mko wawili, umerudi peke yako. Mwenzio yuko wapi? Alafu wewe toka tuko kule kabla hawajatuambia tuje tutafute funguo. Ulikuwa na matatizo mengi. Huyu aliyeondoka hapa alikuwa ni mtu ambaye muda wote anakufokea. Mimi nilijua nakosea. Yaani hivi wewe mna akili gani? Haya, angalia mwingine. Aliondoka akaniachia mtoto.
We baba wewe, nisikilize. Hapa nilikuwa nimetoka mimi pamoja na huyo mdada huyo. Tumetoka hapa tumeenda huko kwa lengo la kutafuta choo tujisaidie. Sasa yeye baada ya kwenda kwa kilichompeleka kule kaanza kuhangaika, ananengeneka, anachunguza mambo ya watu. Mimi mambo mengine hayanihusu. Nimemwacha huko kwenye makorido hayo mavyumba ya mbele mbele huko ndo nimemwacha huko.
Wewe kwa nini unaondoka? Yaani wewe unakubali wewe kuondoka na kumwacha mwenzio. Angali sheria ya hapo unaijua. Mnyadu tu mnyadu, macho tu macho. Wewe isije ukatusababisha matatizo.
Na sisi wengine kukosa hichi kilichotuleta hapa. Wengine tumefuata pesa. Tumeacha familia zetu huko ili tuje tutafute pesa. Hivi unajua mke wangu mimi ananifanyia nini? Na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta pesa. Mtoto wangu yupo kwenye mazingira ambayo mimi kama baba lazima nihangaike na nifanye hichi ninachokifanya. Sasa ukiendelea na upuuzi wako.
Wewe baba nini wewe? Masuala ya familia yako na masuala ya funguo, masuala ya hela, sijui yanaingilianaje hapa. Kila mtu anataka hizo hela. Tutafute funguo, mambo mengine yaendelee. Wewe mtu mzima kisheti nini wewe?
Nyie mbona shangwe ndelemo vifijo makelele kibao? Toka tupo kule tunasikia nyie ndio mnaongea. Korido za mbali kule nasikia huko kuna kelele. Onetu vipi nyie mmeshapata funguo?
Hatujapata.
Hata hivyo tulikuwa tunakusubiri wewe kaka mkubwa. Na unajua toka tumepewa muda wa kutafuta funguo takriban saizi inakaribia saa kwenda kuisha. Na tulipewa ni lisali moja na dakika 30. Mpaka sasa ni lisaa limeisha. Hivyo hichi chote ilikuwa tunasubiri ujio wako.
Sasa mbona kelele nyingi hivyo kama vile mmepata funguo? Ni kwamba sasa mnabishana, funguo kaipata nani na nani akafungua mlango ambao sisi tunaenda kufungua mlango, sisi tunaenda kufungua nini? Yaani makelele kibao tunasikia toka kule makelele bwata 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 bwata, shida nini? Haya. Halafu mbona mpo watatu? Yule binti mwingine yuko wapi?
Huyu yuko.
Wewe. Wewe mshamba. Mwenzio yuko wapi?
Blaza namba. Mimi nilikuwa nimetoka na yule dada yule. Tulikuwa tumeenda huko kutafuta vyoo ili tujisaidie. Sasa yeye baada ya kufuata kilichompeleka kule akaanza kuchunguza majengo ya watu. Mi ndo nikamwacha. Nilivyomwacha kabla sijafika huko nikasikia tu anapiga kelele.
Ehe, sasa hayo ndio mlikuwa mnayataka sasa. Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Si mnanielewa? Nyinyi mmevunjika mguu. Niliwaambia kwamba niwakute hapa hapa, asisogee mtu. Na huyu mshamba nikampa maelekezo kabisa kwamba oya, asiondoke mtu hapa. Mmejisogeza sogeza, mmehama position, mmehama eneo, mmehama nafasi, mmebaki watano. Sio tunaelewana? Sasa msipokaa vizuri na msiponisikiliza kwenye maelekezo yangu, tutabaki wawili. Na mwisho wa siku atabaki mmoja, yani moja kama mmoja ndio itakuwa namba sasa. Sio mnanielewa? Yaani kile mkijua kwamba mimi siwezi nikatolewa kwenye hili shindano kishamba kama nyie. Yaani jinsi alivyotolewa ule mshamba pale kwa uzembe wa kusinzia tu dakika mbili unapata usingizi. Mimi siwezi nikatolewa kishamba. Hizi hela mimi nazitaka, nishaambia toka mwanzo. Sasa basi, nisikilizeni mimi. Mimi ndo natoa maelekezo twende wapi na tufanye nini. Mimi ndo kiongozi wa hili kundi. Sio mmenielewa? Hivyo basi, kuanzia sasa asitokee mtu yoyote mwingine wa kuhama position bila mimi kumpa maelekezo. Wazi?
Wazi.
Wazi?
Wazi.
Tunatakiwa tutafute funguo, si ndio?
Ila kaka, wakati mwingine ukienda jaribu basi kuwahi kurudi.
For sure unaongea sana. Unahisi kama hamna mtu mwenye shida na hela huko ndani, si ndio? Nimeshagundua dawa yako moja tu. Au niwashe? Sasa sikilizeni. Hapa macho kwenye funguo. Umenielewa? Toa jicho. Toa jicho. Macho kwenye nini?
Funguo.
Macho kwenye funguo, au sio? Maelekezo.
Lula.
Maelekezo Lula, si ndio? Tumeelewana? Toa jicho, macho kwenye funguo. Yaani kabla washamba wengine wote hawajaikuta funguo, sisi tunatakiwa tushaipata funguo. Sisi tunaelewana? Toa jicho. Toa jicho. Toa jicho. Macho kwenye funguo, tuondoke.
Na utawala wako bwana.
Wewe umetisha ndugu wangu. Wewe ndio umetisha sasa. Wewe ndio umetisha. Hapo sawa, si ndio? Mpe huyo. Sasa nikupe vitu na wewe umpe mtu mwingine. Macho kwenye funguo.
We.